Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kutoka chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta apasua vichwa vya makocha Ulaya, atengewa bilioni 25.7 Urusi. Na habari nyingine nasema nyota watatu Simba kuikosa UD Songo, David Luiz atua Arsenal. Ni gazeti la Jiji katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti la Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kinatoka chuma kinaingia chuma, ni mabadilishano ya viongozi, ni CEO mpya wa Simba Sports Club. Ukiachana na Crescentius Magori, basi kinakuja chuma kingine. Habari nyingine nasema Tanzanite yatinga fainali COSAFA, habari kamili katika ukurasa wa 16. Yanga Sports Club yaaga Zanzibar kibabe ni baada ya kutoka sare na timu ya Malindi FC. Nyota wa African Games kuwasili Dar Jumatatu, na Kagere Kahata waahidi makubwa. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima likipambwa na habari kubwa inayosema makamu wa rais Zanzibar kuwaongoza Yanga kesho. Kikosi cha mauaji kurejea leo. Kafu ya wasotesha Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makonda awaonya mastaa Simba, ajibu Manula out. Tanzania fainali COSAFA. Hilo ni gazeti la Uhuru kwa Daima likiwa na habari nyingine tena, nyingine ndogo, Inter macho yote kwa Lukaku na Sane akuwa janga. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hilo Uhuru kwa Daima. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kikosi cha Yanga kuingia Dar leo. Mapro wampa kiburi Zahera, viongozi mashabiki wasema sasa ni zamu yao kimataifa. Mkwanja wa Simba Day wafunika ule wa wiki. Mkwanja wa Simba Day wafunika ule wa wiki ya Mwananchi. Na habari nyingine nasema ametimia Tanzanite yatinga fainali COSAFA. Mwanaheri wa Kapuni afunguka kuhusu shepi yake. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema Zahera aumiza akili kuiua Rollers. Simba Sports Club kuifuata UD Songo kibabe, na Ambarozi aanza kuandaa zawadi za mtoto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema waleteni tumeiva. Township Rollers ya wasili Dar, Sibomana azidi kutisha kwa nyavu, yavuna milioni 283 taifa. Simba shilingi milioni 376 kwa basi. Kumalizia, nunua gazeti yako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba bila Manula ajibu kwa UD Songo. David Luiz atimkia Arsenal. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ligi ya mabingwa Afrika, Manula Yondani wapata majanga. Liverpool Norwich kilingeni England. Na habari nyingine nasema Tanzania Zambia finali COSAFA. Ni under 20 ya wanawake huko nchini Afrika Kusini. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Tanzanite yatinga finali COSAFA. Simba matumaini kibao Msumbiji. Na ligi kuu England leo ni Liverpool versus Norwich City. Inama ya Diamond yampagawisha Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Yanga yawatia kiwewe Township. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Aussems ataja jeshi lake. Gadiel Shiboub Kahata ndani, ajibu Shabalala wa Brazil nje. Kanda apewa kazi maalum Boko kama kawa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema beef la muondoa Luiz Chelsea. Habari nyingine nasema Mkude Chama Msudani balaa mazoezini. Zahera asema hii ndio Yanga yangu. Atamba msimu ujao angalau atakuwa akipata usingizi. Asema mechi dhidi ya Kariobangi Sharks Mlandege zimemsaidia. Tanzanite yatinga fainali COSAFA. Habari.
Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa. Na gazeti hili katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema siri imevuja, bifu latajwa kumuondoa David Luiz Chelsea. Pepe kusugua benchi ya Arsenal, Pepe kusugua benchi ya Arsenal, hilo ni swali. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema vuguvugu la usajili EPL. Haya sasa imefichuka, mastaa Yanga waoga mihela, mzuka wa panda, huyu Sibomana mbona bado sana. Na habari nyingine nasema Dusongo wapewa kikosi cha mauaji. England leo Ijumaa ni Liverpool versus Norwich saa 4 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Zidane ageuka mboga kisa ni Pogba. Habari nyingine nasema pata toleo maalum la ligi kuu England ndani kwa ndani ya gazeti utapata nani makala maalum au toleo maalum juu ya ligi kuu ya Uingereza. Warembo kwa nyota hawa hapa wanatulia. Nyota kina nani hao? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema tunaanza kipute cha EPL kuanzia Anfield leo. Na tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Luiz akamilisha dili la kutoa zake Arsenal. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema saa chache kabla Sibomana aimaliza Township. Mbinu za Mbelgiji zatumika, Yanga kutoa daa leo usiku. Ndugu watapo kuichezesha Yanga. Na habari nyingine inasema Aussems asema Simba itaifunga Yanga. Yondani apewa kazi maalum kafu. Na Kotei asema hii Simba ni ya moto sana. Manchester United ya vurugwa usajili Ulaya. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Championi leo Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 8 2019. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema usajili vurugu mwanzo mwisho ni huko Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti inasema Lukaku apokewa kwa shangwe Inter. Ndoa yampa pressure Rooney, mke amvuruga. Ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 8 2019. Basi kabla tujaondoka, tutazame katuni tu kwa ufupi zile zilizoko ndani ya magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito yeye ni mchezaji hapa kama vile ni timu ya taifa Tanzania. Basi Mwagito huyu anamwambia mwenzake hapo uwanjani, nikuibia siri, ukitaka kunifunga kirahisi hii penati piga nje au niliposimama mimi. Basi huyo mpiga penati akawa anajifikiria anasema, au ni mwezi mchanga huyu? Kanajiuliza kama ni mwezi mchanga, maana yake anampa maelezo ya ajabu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ambapo huko yupo Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na mwanamke hapa ameketi hapa sasa anafanya mazungumzo. Huyu binti anamwambia, ukiishi kwa malengo utafanikiwa. Wakudata anajibu anasema, kwa hiyo nihame hapa kwangu? Mwanamke anamwambia, uende wapi? Wakudata anajibu, kwa malengo. Kichwa maji kweli. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.